Niruhusu mie nifunge awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo serikali za kaunti zimegeuka kuwa ngome ya kuendeleza maovu ya ufisadi badala ya kuwahudumia wananchi kwa kupeleka huduma za serikali karibu na mwananchi wa kawaida. Asilimia kubwa ya serikali za kaunti ambazo zimefika mbele ya kamati ya kuangazia jinsi fedha za umma zinavyotumika, imebainika kuwa magavana wanafuja fedha za umma. Gavana wa hivi punde kupatikana na sakata ya ufisadi katika serikali yake ni Amos Nyaribo. Kwa mengi zaidi, napisha taarifa hiyo kwa uketo.
Alipofika mbele ya kamati ya seneti inayoangazia matumizi ya fedha za umma na serikali za kaunti, gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo kujibu maswali ya mkaguzi wa hesabu za serikali mwaka wa kifedha wa 2020 2021 na mwaka wa kifedha wa 2021 2022, maseneta waliweza kubaini kwamba kuna uozo wa matumizi ya fedha za umma na serikali ya kaunti ya Nyamira. Gavana akiwa na wakati mgumu kuelezea jinsi fedha za basari, pesa za mfuko wa mikopo kwa maafisa wa serikali ya kaunti na pesa za mfuko wa maswala ya dharura zilivyotumika na serikali ya kaunti.
Have you paid them their gratuity? What is the status of that?
We have not paid anybody the gratuity.
And why are you then not considering deducting from that gratuity for these members?
Because they have to give consent. That's a law. Pensions law. You cannot just access pension of somebody without he or she consents. That's why I said we are trying to persuade them to give consent.
Which law is that, Bwana Governor?
I am a culprit. In 2013, 2017, when I didn't complete my loan, I did not assess my gratuity until and we agreed with the county. I had to give consent for clearance.
Gavana alipolemewa kujibu maswali yaliyoibuliwa na maseneta kufuatia ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali, alimkimbilia seneta wa kaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni kutafuta usaidizi wa kujibu maswali ya maseneta.
I'm talking actually about gratuity because gratuity is paid by the county.
Omogeni can assist me.
Okay, Senator Lani.
As you have heard from Governor, there is no transfer that was signed in favor of the county.
Seneta Okong'o Omogeni kwa upande wake akiendelea kuutia msumari moto kwenye kidonda cha gavana Amos Nyaribo.
We hold nothing. We are other than that piece of paper called title. There is nothing. Anyway, it looks very untidy in my own, from where I am, that even the people of Nyamira following, when they see that the only people who benefited was governor and 9 CC.
Gavana Amos Nyaribo kwa upande wake akisema kuwa maafisa wa serikali ya kaunti waliopokea mikopo ya kununua magari walikuwa tisa, serikali ya kaunti ikishindwa kukusanya riba ya mikopo ambayo maafisa wa kaunti walichukua, riba ya mikopo hiyo ikiwa ni kiasi cha shilingi milioni 20,700,000 na shilingi 261.
I can confirm the titles we have, they are not seven, they are nine. And these were eight CC members plus the former governor, the form nine. I think it's a photocopying, I think, which was done. Some were done behind the other, but it will be put more clear.
What security do they give? Because we are dealing with this issue of security. There are no transfers, forms that have been signed. When you have something recurring over and over again, it becomes problematic. I think I'd seen somewhere also it says a governor, and I am trying to look for that. Minute number 4.
Hata hivyo, maafisa wa kaunti waliohudumu katika serikali ya kaunti ya Nyamira miaka ya kifedha 2020 hadi 2022 wakijaribu kujitetea kwa kujibu maswali ya maseneta, ila majibu yao hayakuweza kuwaridhisha maseneta wanachama wa kamati hiyo.
Yeah, tell us what monkey games were you people playing?
Are members who were members of the committee after the loans had been given. The loans we are discussing and the loans that are not recovered, Chair, I want to bring it to your attention that there are loans that were in the period before this committee. It was the previous committee that approved these loans, not the current committee, Chair.
Based on the regulations drawn from the national legislation, contrary to the provisions of section 1161 and 1169 and 205 of the PFM Act 2012.
His Excellency the Governor, the fund administrator informed members that His Excellency the Governor had applied for a top-up of his car loan.
What security did the governor give?
Mwenyekiti wa kamati ya kuangazia matumizi ya fedha za umma na serikali za kaunti ambaye ni seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi akisema kuwa sheria za mikopo ya magari kwa maafisa wa serikali ya kaunti ya Nyamira zilitungwa kinyume cha sheria.
All funds in the county are established in accordance with the law. That implies even the other funds that we are yet to look at. Number two recommendation, the governor through the County Executive Committee member to submit to the committee and the Office of the Auditor General evidence of remittance of fringe benefit to KRA, ETR receipts for the car loan and mortgage fund within 7 days from the date of the meeting.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.